Mchezo ulikuwa mzuri pande zote mbili, ukiangalia Simba waliingiwa na tekniki nzuri tu na kocha Fadlu Davids aliweza kuwini mechi kwenye dakika 45 za kwanza, lakini all in all mechi kuna matokeo ya kimpira yanatokea. Tumeona Yanga amekwenda kupata matokeo katika mechi hii kipindi cha pili, ambao Simba amechukua kipindi cha kwanza, Yanga amechukua kipindi cha pili. Mimi naamini mechi ilikuwa nzuri sana, ukiangalia mbinu za wachezaji marefa ni makocha wote wawili ilikuwa ni mbinu nzuri. Mwisho wa siku Yanga wame deserve kupata ubingwa wa jamii.
Fadlu Davids anafungwa na Young Africans mara 4 mfululizo pasina kupata goli. Takwimu zinaonyesha Fadlu hajawahi kupata goli dhidi ya Young Africans. Ni kama mbinu zake zimegonga mwamba kwa Young Africans ambayo imeonekana kuwa jiwe gumu kwenu miaka hivi karibuni.
Hapana, siwezi kusema kwamba mbinu zake zimefeli kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, lakini nikiangalia Simba wamepata nafasi nyingi sana ukizikonveti hata na Dar es Salaam Young Africans, lakini Simba ameshindwa kwenda kuzikonveti zile nafasi kuwa magoli. Naweza nikasema ni concentration ya wachezaji wanapofika kwenye eneo la box la Dar es Salaam Young Africans wanakuwa wanashindwa kukosa utulivu. Mfano mzuri ni kama Kibu Denis ameshindwa kuwa na utulivu katika ile eneo. Unavyomjua kabisa kwamba 1v1 Djigui Diarra anakuwa ni mzuri sana. Lile lililotokea kwa Kibu Denis pia lishawahi kutokea kwenye mechi ya awali. Nakumbuka ilikuwa ni Ateba na Djigui Diarra 1v1, pia Ateba akashindwa kuconvert ile nafasi na kuwa goli. Kwa hili ni tatizo ambalo ndani ya Simba Sports Club bado lipo, na naamini kocha atalifanyia kazi kwa sababu utulivu ndani ya box kidogo unakuwa ni shida. Hilo ni moja. Angalia nafasi ambayo amepata Shomari Kapombe. Alikuwa kwenye impossible angle, analazimisha kupiga mpira ule wakati Djigui Diarra alishaenda kubana goli, kalazimisha wakati kulikuwa kuna wachezaji wako kwenye boksi la Yanga kwenda kukonvert nafasi zile kuweza kuwapatia Simba uongozi. Lakini mimi naona Simba tuna kikosi kizuri, na ndio maana nikasema nikaishawahi kuambia mashabiki wenzangu wa Simba Sports Club, kipimo chetu sisi Simba ni Dar es Salaam Young Africans. Endapo kukutana na Yanga, basi sisi tutaangalia kikosi chetu kiko kwenye mazingira gani na tunakwenda kuijaji Simba tutafikia wapi kupitia tunapocheza na Yanga.
Umeijaji sasa Sam Simba ukaona Simba mtafikia wapi?
Of course kwa mechi hii ambayo tumeiona leo, Simba wamecheza vizuri sana. Wametengeneza nafasi, ukiangalia kuna kiongozi nyuma ambaye Delok, beki moja mzuri sana. Kwa kila mtu leo anaweza akaenda akamuongelea beki yule jinsi alivyokuwa na utulivu. Kuna muda mwingine alikuwa anawaita wenzake njooni, tumetengeneza makosa la kwanza, la pili, kwa nini nakuwa hivi? Jinsi anavyowalalamikia warudi kuja kushirikiana kucheza compact kwenye eneo la ulinzi. Lakini mimi bado sitengenezi mashaka sana na hii timu. Timu ni nzuri, ukiangalia hata kwenye pre-season yao walipokwenda Simba Sports Club, tulikwenda kule Misri, tulikuta tayari ligi ishaanza, tujapata timu ambazo zina interest kubwa ambazo tumeenda kufanya nazo timu za mechi za kutafuta interest kwenye timu yetu wakati tuko kwenye pre-season. Kwa hiyo mimi naongea kauli yangu ile ile, baadhi ya mashabiki wa Simba kwamba lazima tuamini kwamba Yanga ndio top top performance ndani katika ligi yetu, kwamba sisi ni kipimo chetu, na leo tumeona kwamba makosa ya Simba yako wapi. Kipimo chetu cha Simba sisi tumekiangalia kupitia kwa Yanga. Ni lazima tukubali Yanga ni bora kwa hiki kipindi cha misimu yote minne.
Uliwahi kusema Simba Sports Club ni underdog kwa Young Africans. Tulizungumza nyakati ambazo ulikuwa tamasha siku ya Mwananchi. Underdog unaendelea Sam, na kama Young Africans amekuwa anakufanya wewe kama mwembe wa uani sasa.
Of course hiyo haina ubishi. Yaani Simba ni underdog kwa Yanga kwa sababu halina ubishi. Na kama ingelikuwa lina ubishi sisi tungeleta challenge kwenye kupata matokeo. Lakini tunapoteza mechi kila Yanga inatuuma. Hii ni mara 6 mfululizo. Hata sasa tunakuwa unapoingia na Yanga tayari unakuwa hujiamini katika kile kitu ambacho kinakwenda kutokea kwenye pitch. Lakini all in all, huu ndio mpira. Kuna kitu tunakitafuta na mimi tutakwenda kukipata. Tuna timu nzuri. Iangalie jinsi ambavyo selection ya timu inavyotembea, wachezaji jinsi wanavyotengeneza compact, nyuma wako wote wanakwenda kushambulia. Mimi naamini kuna maeneo tu ambayo Yanga ametuwini. Angalia kikosi chao kilivyoanza. Ukimwangalia Djigui Diarra, ukimwangalia Shadrack Kiboko, ukimwangalia Israel Mwenda, ukimwangalia mtu kama pale Duke Abuya, Ibrahim Bacca, Dickson Job, yupo Aziz Andabwile, ni wachezaji ambao tayari kwa msimu yote minne wapo Dar es Salaam Young Africans. Sisi kuna maingizo ambayo yapo bado wachezaji wanatafuta chemistry ya timu, lakini yote ni yote, mimi naamini haya tunavyo struggle, ipo siku tutakuja kuini. Hakuna miaka yote Yanga atakuwa bora, na sisi ipo siku tutakuja kuini, tutakuja kuwa bora.
Ipo siku lini Sam, wakati imekuwa tofauti hivi sasa mnafungwa, mnasema ipo siku ndani ya mechi 6. Pengine wewe kwenye umri wako hujawahi kushuhudia Simba anafungwa mechi 6 mfululizo.
Of course sijawahi kuona, lakini mimi naamini kwa hiki ambacho tunakifanya Iangalie Simba ambayo imecheza dakika 45 za kwanza, jinsi gani inakupa matumaini kwamba kuna kitu kocha tayari anakitafuta ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi naamini tuendelee kuwasupport wachezaji wetu, tuendelee kusupport uongozi wetu, tuendelee kuhakikisha kwamba tunawapa kile kile kitu kama mashabiki, tusiwakatishe tamaa. Mimi naamini kabisa Simba yetu ni bora, lakini kwa Yanga hii bado tunaendelea kujitafuta kwenda kuitoa kwenye ule ufalme wa Dar es Salaam Young Africans dhidi kwenye hii dabi. Mimi naamini Yanga ni bora kwenye kila kitu. Angalia, nilishawahi kuongea hata Yanga wakiwatumia wachezaji wale wale ambao wamewapa ufalme wa msimu ulioisha, bado wataendelea kutusumbua. Ndio kitu ambacho kimeenda kutokea. Wamefanya sub station ya kuingiza wachezaji wageni, bado umeona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo Simba tunavyo, ila kwa Yanga hii bado tutaendelea kustruggle sana. Mimi naamini tuna kikosi kizuri sana Simba Sports Club.
Mmekwamia wapi sasa, kwa mbinu za Fadlu ama kwa ubora wa wachezaji?
Mchezaji mmoja mmoja Dar es Salaam Young Africans ni shida, kwa sababu ukiangalia mchezaji yule yule jinsi gani, kwa sababu watu wengi watajificha kusema kwamba ile ni offside, lakini angalia movement ya Pacome Zouzoua, alikuwa yuko ndani, lakini mwisho alirudi, lakini yeye akaja kahusika wakati tayari mabeki wa Simba walishaingia ndani. Kwa hiyo mimi naamini wasijifiche, tuangalie timu yetu na tuende kuisupport. Hii mechi imekwisha, na hii sio mechi ya kumnyima Simba ubingwa. Bado tuna timu nzuri, tunaweza tukakaa tukajitathmini na tukawa mabingwa. Angalia tulienda kuwafunga Yanga Tanga kwenye kombe la jamii kama hili hili. Yanga sisi tukachukua kombe. Mwisho wa siku Yanga hao hao wakaja kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kufungwa mechi ya leo sio sababu kwamba tujitoe kufanya vizuri kwenye NBC.
Kama ambavyo amefanya Meja ndio hivyo hivyo amefanya Shabalala kwenda kufata furaha. Unaweza ukamkaribisha Samu aje Yanga Afrika afate furaha.
Sasa hayo ni maamuzi yake, kwa sababu kama mtu amekuwa sugu, hii ni mara 6 mfululizo. Mimi nilikuwa mbele ya muda. Sasa unafikiri kwa mfano mechi 6 mfululizo unafungwa, maana yake sasa hivi ningekuwa sonya tu kwamba Mangungu Mangungu Mangungu. Na hawa timu yao kwenye ile Simba Day timu ya wote, baki mashabiki wote. Lakini sasa hivi timu lazima wamwachie Mangungu. Sam ndugu yangu, pole sana, pole sana.
Asante.
Hauko sehemu sahihi, najua.
Wanasema ipo siku watakuja kuwa mabingwa na kuwafanya Young Africans mjutie kwa hichi mnacho.
Kwa miujiza, yani kwa miujiza, kwa sababu sikia, hata Usam kama ana akili timamu vizuri, alikuwa anajua kwamba leo anakuja kupunguza idadi ya magoli. Na hata ile goli moja ambalo tumewafunga, huyu binafsi amefurahia kwa sababu ukiangalia namna tulivyocheza, tulikuwa tunatakiwa tuwafunge hata goli 3 au goli 4. Kwa hiyo Sam ndugu yangu, karibu sana Yanga. Mimi mwenyewe nimekaa kwa mateso kwa miaka yote, nakukaribisha sana uje Yanga upate furaha. Karibu sana. Karibu.
Umekaribishwa huko.
Mimi siwezi kwenda Dar es Salaam Young Africans. Mimi Simba naipenda na najaribu kutumia place hii kuhakikishia mashabiki wa Simba tuna timu nzuri, ila wajaribu kunisikiliza mimi maneno nayoongea. Dar es Salaam hii Young Africans ni kipimo chetu Simba Sports Club. Kwenye maeneo gani kwenda kuiangalia rhythm ya timu yetu, ni lazima twende tukawaangalie Yanga. Sehemu gani wamewini, sehemu gani wana weakness, ili sisi tuitengeneze timu yetu kupitia Yanga. Yanga ni kioo, bila kuleta unafiki. Kuna mdudu mmoja anaitwa Popobawa.
Ndio.
Yule Popobawa kama usipotoka hadharani, kama akikutembelea, usipotoka hadharani kusema jana, usipotoka hadharani kusema kwamba jana nilitembelewa na Popobawa, basi ujue nitakuja usiku.
Kwa hiyo nataka kusema Yanga popo
Mimi naamini tutoke hadharani, mashabiki hata uongozi tukiri, Dar es Salaam Young Africans wana ubora tayari ambao wamejizidi katika standard ya katika ligi yetu.
Sasa huyu mimi naenda naye asije akajinyonga. Mimi huyu niko naye leo. Huyu swaiba wangu naenda naye asije akajinyonga.
Bwana Nabi, neno la mwisho kuambia mashabiki wa Simba Sports Club.
Ni kwamba wawe na utulivu tu, hawana timu mbaya, isipokuwa tunapowafunga sisi ndio wanagundua matatizo yao. Mwanzo wakati wanafanya pre-season zao, wameshinda shinda mechi zao kule na Waarabu, wamekuja wamefanya hapa Simba Day, wakajiona wako vizuri. Sasa sisi tunakwenda kukitibua tena kikosi chao. Maana sasa hivi tena wanaweza wakaenda kufanya usajili kwenye dirisha dogo pasipo kutarajia. Kwa hiyo wanatakiwa watulie tu. Na kipimo cha Simba ni Yanga. Yaani sisi kwa hivyo tunawasaidia. Tumeenda kuonyesha kwamba timu yao ina madhaifu sehemu gani. Huyu na mashabiki wenzake wa nguvu mbili wanatakiwa watushukuru sisi Yanga kwa sababu tunawasaidia sana. Kwa sababu mwanzo tumekifumua kikosi chao kile baada ya kuwafunga kwa goli 2. Sasa hivi goli 1, kwa hiyo waende wakakae vizuri, na tatizo lao sio wachezaji, tatizo lao ni mfumo wao mbovu. Yaani mfumo wao ni mbovu. Juzi wamekaa kikao chao cha Exchange Party, wakafanya tena kuwaondoa wale ambao walikuwa na wahisi wanaohujumu. Sasa tatizo hawamjui nani mwenye shida. Vipi? Atakujiua?
Bana akapumzike.
Pole pole sana, pole.
Shukrani sana bwana Meja. Tembea na ndugu yako asije akajinyonga.
Poa poa poa, pole pole.